Aya.
Huna sababu ya kuingia na ubaridi. Chama letu bado lipo kwenye mapambano na nafasi yetu ya kufanya vizuri ni kubwa kweli kweli. Wote tumeangalia mechi iliyochezwa juzi pale Constantine na kila mmoja ameona ubora tuliokuwa nao Simba Sports Club. Ukiachilia magoli ambayo tumefungwa kwa makosa yetu sisi wenyewe, lakini kiwango cha timu yetu kila mmoja ameridhika nacho. Sasa kama ugenini kwenye baridi kali, kwenye mashabiki wao tumeweza kucheza kwa ubora namna ile, vipi hali hiyo ikipinduka ikaja Benjamin Mkapa, tunaweza kucheza maradufu ya vile ambavyo tumecheza kule Algeria. Maana yake ni kwamba timu yetu ipo kwenye ubora wa hali ya juu mno na tuna uwezo wa kufanya balaa kubwa msimu huu. Wana Simba, tusirudi nyuma. Sisi timu yetu haifanani na wale ambao dakika 90 wamecheza bila kupiga shuti hata moja langoni. Wapo wanaolazimisha tufanane, kwa kuwa wao wamefungwa Algeria na sisi tumefungwa Algeria, basi tunafanana. Tuwaambie tu ya kwamba sisi hatufanani na wao. Kama wote tuko mochwari, sisi ni wahudumu wa mochwari na wao ni maiti. Kwa hiyo hatufanani hata kidogo. Sisi muda wetu ukitoka tunatoka mochwari tunarejea nyumbani kwetu. Wao muda ukifika wanaijua na kilikuu kwenda kuzikwa. Kwa hiyo hatufanani nao. Ni vyema kila mmoja akaishi kwenye mstari wake. Simba taifa kubwa, na sisi tuna magoli 3 katika mashindano haya ya Afrika na tuna pointi 3 na bado tupo kwenye mstari wetu. Kwa hiyo ndugu zangu mwana Simba, usikae kinyonge. Sisi hatufanani na wao. Timu yetu ni bora mara 10,000 na wao, na timu yetu ni bora kuliko timu nyingine yoyote kwa ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Na sisi Simba Sports Club tunaitazama timu yetu kama timu ambayo imeimarika sana msimu huu. Tukirejea misimu iliyopita, baada ya kucheza mechi mbili za mwanzo, msimu wa mwaka juzi tulikuwa na alama 2 pekee. Msimu wa mwaka jana baada ya kucheza mechi, msimu wa mwaka ule baada ya mechi 2 tulikuwa hatuna pointi hata moja.
Msimu wa mwaka jana baada ya mechi mbili tulikuwa na pointi 2. Msimu huu baada ya mechi mbili tuna alama 3. Ni ishara tosha ya kwamba kikosi chetu kimeimarika pakubwa kutoka miaka iliyopita kuja mwaka huu. Maana yake ni kwamba mwana Simba unapaswa kujivunia timu yako kwa sababu ubora wa kikosi unaongezeka siku hadi siku. Ndugu zangu, tunaelekea katika mchezo wa tarehe 15. Mchezo huu lazima kila mwana Simba atambue ya kwamba ni mchezo mgumu. Ni mgumu kwa sababu mpinzani ambaye tunacheza naye ameshakufa mechi mbili. Maana yake ni kwamba anataka kufufukia kwetu. Wa majeruhi ndani ya kikosi chetu, niseme tu kwamba tuko salama sana. Kikosi chetu kimekamilika kuelekea maandalizi ya mchezo wetu wa tarehe 15. Ndugu zangu wana Simba, ningependa kuzungumza jambo moja ambalo mara baada ya kupoteza mchezo wetu kule Algeria, wapo wengine wenye roho ndogo wameanza kukata tamaa. Lakini niwaambie tu ya kwamba tuko sehemu salama kweli kweli sisi kama Simba Sports Club. Pamoja na kupoteza mchezo wa juzi, lakini bado malengo yetu na mipango yetu na uwezo wetu wa kuvuka hatua ya makundi upo kwa 100%. Hakuna kilichobadilika, hakuna kilichotikisika. Dhamira yetu na uwezo wetu wa kwenda robo finali uko pale pale. Na wacha niwakumbushe kidogo tu wale ambao pengine wamesahau miaka miwili kilitokea nini. Msimu wa mwaka juzi mpaka tunakwenda kucheza mchezo wa 4 tulikuwa hatujashinda hata mchezo mmoja kwenye hatua ya makundi. Tulianza mechi ya kwanza na Horoya nyumbani kwao tukafungwa goli 1-0. Ukaja mchezo wa pili Benjamin Mkapa tukafa bao 3 kwa Raja Casablanca. Tukapinduka mchezo unaofuata kwenda kucheza na Vipers tukamlalia, tukamgonga bao 1, tukaamka naye Benjamin Mkapa tukamgonga bao 1, we mike zimeanguka.
Vumilia baba, utapoza moyo.
Kwa hiyo mwana Simba, wala haupaswi kuwa na wasiwasi, wala haupaswi kuingia na ubaridi. Tumecheza mechi ya kwanza Benjamin Mkapa tukapata ushindi, tumekwenda ugenini tukapoteza kwa bahati mbaya. Ukirudia kilichotokea msimu wa mwaka juzi, tulipoteza mechi ya kwanza, tukapoteza mechi ya pili, tukaamkia mechi ya tatu, na kila mmoja anakumbuka mnyama alivuka akaenda hatua ya robo finali. Mwaka juzi pengine mbali. Tukumbushane kilichotokea mwaka jana tu. Mechi ya kwanza na ASEC tuliokota sare. Mechi ya pili na Jwaneng Galaxy tukapata sare Botswana. Mechi ya tatu tukafungwa na Wydad Casablanca nyumbani kwao pale Morocco. Mpaka tunakwenda kucheza mechi ya nne tulikuwa tuna alama 2 pekee. Tunakwenda kucheza mechi ya nne na Wydad Casablanca, anakufa goli 2 za Willy Essomba Onana, mnyama anachukua alama 3 na kilichobaki ikawa ni historia, mnyama akaenda hatua ya robo finali. Kwa hiyo kupoteza na CS Constantine kusitutoe katika mstari wetu, bado tuko salama, bado tupo kwenye ubora wetu na nafasi yetu ya kuvuka kutoka hatua hii kwenda hatua inayofuata bado ni nyeupe kweli kweli. Sisi hatufanani ambao wamefungwa kabisa. Sisi tayari tuna alama 3 ambazo zinaweza kutupeleka hatua inayofuata tukifanya vizuri katika mechi inayofuata.